Bunduki, Your Excellency, I promise you, with the support you have given us through your office, Your Excellency, we will make sure that bunduki zote zinatoka kwa mikono ya wananchi. Na hatufanyi ile ya zamani yenye jeshi ilikuwa inafika, inapiga wamama, inapiga wazee, inapiga watoto. Hapana, ile support umetupatia, we are doing intelligence led operation yenye serikali inajua bunduki iko na nani na anakaa wapi, analala wapi, nani anauza risasi, nani ananunua ng'ombe, amenunua saa ngapi, ameuzia nani, na tunaenda direct kwa huyo mtu na kufanyia yeye kazi yake ambayo inafaa kufanywa. Si namna hiyo? Sio mimi, ni rais ndio alisema mambo ni mangapi? Alisema mambo ni mangapi? Sasa yeye rais ametangaza hapa na nataka kusisitiza, kama wewe unanunua ng'ombe yenye unajua imeibwa, kama wewe unatafuta risasi unawapelekea majangili wapige watu, kama wewe unauza bunduki na kama wewe uko na bunduki, jamani, chukua ile first promise rais amesema, ujitokeze, peleka kwa chief yako, assistant chief yako, kwa OCS. Ukingojea ile ya tatu, shauri yako. Na wacha niseme, nimesikia wengine na nimeongea na viongozi hao wamechaguliwa, ni marafiki yangu, tulichaguliwa pamoja. Nimewaambia kwa mambo ya security, kwa mambo ya bunduki, hakuna public participation, hakuna consultation, hakuna mtu ana consult wewe, tunakujia bunduki anytime and we will not tell you because we will not tell criminals where they are, when we are coming for them. Therefore, as a last statement, nataka niseme tujitokeze wote kama watu wa Kerio Valley. Wale wamefanya tayari, asanteni sana. Wale wamebaki, jitokeze. Na Mheshimiwa Rais, nakuomba kwa heshima, hii vijana wanabeba bunduki kwa sehemu hii ni 17 years, 18 years, 20, 25. Ninakuomba Rais, wakishatoa bunduki zote, wewe urudi tena na ile empowerment ya juu, au wakuwe empowered, wachukue mambo ya maendeleo, wafanye kazi ya agriculture na mambo mengine yenye itawasaidia kusonga mbele. Ya mwisho, nawaomba watu wa Baringo, kuna watu 200,000 kwa Baringo ambao wako na miaka ya 18 kwenda juu lakini hawana IDs. Mheshimiwa Rais alitoa vetting. Mheshimiwa Rais alitoa 300 shillings ya kuchukua ID mara ya kwanza ni bure. Mheshimiwa Rais alitoa ile ya replacement fee ya 1000 ni bure. Sasa nawaomba kila mmoja uchukue ID yako ndio upate huduma ya serikali. Mwisho, na shukuru Rais kwa sababu umeshika mkono Chemitei. Wewe ulinishika mkono nikiwa mdogo, nilikuwa miaka 30 nikichaguliwa kwa Senate. Umelishika Mheshimiwa Aaron Cheruiyot akiwa mdogo alikuwa 29. Ulichukua Mheshimiwa Arap Sang alikuwa 28. Juzi umechukua huyu Kiborek alikuwa ni sijui 20 something, ni kama bado ako 20s. Your Excellency, hii kazi umefanya ya kumentor young people na kusaidia mpaka mtu anafika penye mimi nimefika. Mimi kwa niaba yao nasema shukurani, Your Excellency. Huyu Chemitei, mimi nimeona hao watu wa Baringo wamependa. Si ni namna hiyo? Hawakikupatia rais, wewe fanyia ile ulinifanyia, asonge songe, miaka zingine atakuwa waziri wa usalama katika dunia hii. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kongoi piga Baringo.
Wacha niulize mbunge wetu wa hapa Bwana Masmas, Bwana Kandie, mbunge wa Baringo Central.
Asante sana, Your Excellency. Mimi kwa niaba ya watu wangu wa Baringo Central na Kabarnet Town tunakukaribisha hapa Kabarnet na Baringo Central. Karibu sana, Your Excellency. Sisi